Furaha sana kuwa mbele yenu leo katika siku muhimu sana, lakini pia katika wiki ambayo ni muhimu kwa wateja wetu sisi kama Tigo, Tigo Pesa na TRC, kwa sababu mara moja kwa mwaka tunapata fursa ya kuwa celebrate, kuwashukuru na kuwashangilia wateja wetu, na tumefurahi sisi kama Tigo kuwa hapa mwaka huu kuwa pamoja na TRC ili kuweza kuwafurahia na kuwashukuru wateja wetu tulionao. Na leo hii napenda kutangaza mfumo wa kisasa wa upatikanaji wa tiketi za reli za SGR kwa njia ya kidijitali unaowezeshwa na Tigo Pesa. Sisi kama Tigo tunaamini kwamba ili kufanikiwa inabidi tufanye partnerships na makampuni tofauti tofauti, na kwa hili tumeona ni vyema kabisa tuwe na TRC kwa sababu kama tunavyosema issue ni SGR ukiwa na Tigo Pesa. Teknolojia inaendelea kusaidia kuhakikisha tunaleta suluhisho katika maisha ya kila siku ya Watanzania, na sisi tunaelewa usafiri ulivyo kitu muhimu, na tumeona ni vyema kuendelea kudigitize, kuwezesha usafiri upatikane kirahisi na malipo yafanyike kwa kupitia Tigo Pesa, malipo ya kidijitali. Ubunifu huu unaongozwa na azma yetu ya kujenga ushirikishaji wa kifedha wa Tanzania. Tigo Pesa sisi sio mfumo tu wa miamala ya kifedha, bali ni mfumo kamili wa kifedha uliojumuishi kwa mamilioni ya Watanzania. Kupitia huduma zetu nyingi kama vile Nivushe Plus ambayo ni huduma ya mikopo midogo ya papo hapo, huduma yetu ya Kibubu Plus inayowezesha Watanzania kuweka akiba mara moja, huduma yetu ya Kikoba inayowezesha watu kuchangia fedha zao pamoja, bila kusahau huduma ya Lipa Ada ambayo inawarahisisha malipo ya ada za shule. Huduma hizi ni ushahidi kwamba tunatatua changamoto za kila siku za wateja wetu, kuhakikisha kwamba wanapata huduma zinazoendana na mahitaji yao ya kila siku. Huduma hizi husaidia watu kuokoa muda, kusimamia fedha zao na kuwapa fursa ya kufanya shughuli zingine ili sisi tuendelee kuwapa huduma zinazowasaidia. Kupitia huduma hizi za kifedha za kidijitali, hatubadilishi tu maisha ya watu binafsi, bali pia tunawezesha jamii nzima. Kwa kutoa huduma hizi kwa wale ambao hawakuzipata kwa awali, tunatengeneza uchumi jumuishi zaidi. Ushirikishwaji wa kifedha ni nguzo muhimu ya kimkakati kwetu sisi, na tunaamini kila mmoja bila kujali anapotoka, kipato chake, anapaswa kushiriki kikamilifu katika kujenga uchumi wa kidijitali. Tunaposherehekea mwaka huu, sisi kama Tigo tunasherehekea miaka 30 ya kutoa huduma nchini Tanzania, na tumeona hii miaka 30 tusherehekee peke yetu. Kama tunavyosema issue ni SGR, tuko hapa tukisherehekea pamoja kwa ushirikiano huu ambao tunawezesha wateja kufanya malipo ya SGR kupitia Tigo Pesa. Na tukiwa katika wiki hii ya huduma kwa wateja yenye kauli mbiu ya Above and Beyond, napenda kuthibitisha tena ahadi yetu kama Tigo Pesa kuhakikisha tunajituma kwa ajili ya wateja wetu. Tunaendelea kuleta huduma ambazo ni stahiki na huduma ambazo zinatatua changamoto za kila siku za wateja wetu. Kwa kuhitimisha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Shirika la Reli Tanzania, hasa kwa uongozi wa mkurugenzi ndugu Masanja Kadogosa kwa kushirikiana na sisi na kwa kutuelewa ili tuweze kufanya kazi pamoja kuwafikia wateja wetu na kuendelea kuleta maisha ya kidijitali na kurahisisha maisha ya kila Mtanzania.
Hii kitu tunalichukulia kwa umuhimu wake wa kipekee sana, kwamba bila ya customer service hakuna ambacho watu wanaweza kukivali, itaonekana wa kawaida sana, lakini ina add ile nini flavor ya uzuri wa reli yao, lakini ukichanganya na watu huduma zetu tunazotoa tunakuwa na kitu ambacho wanasema ni amazing. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, tunatambua umuhimu wa utoaji wa huduma zetu, lakini vivyo tunatambua umuhimu wa kuwa na Tigo, kwa sababu watu vile vile wanapokuja kwetu Wangependelea kupata tiketi zetu katika hali ambayo sio ya kuhustle. Unless it's really necessary mtu anakuja kupanga nini foleni hapa, lakini kama mtu anaweza akakata tiketi yake kwa nyumbani kwake akaja hapa kubodi tu, that's ndivyo inavyotakiwa. Lakini Tigo ndio unaweza kutuwezesha katika nini kuweza kutimirisha hicho tunachokihitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipekee nitambue kuwa wateja wetu TRC wana mchango mkubwa sana kama nilivyosema katika kutimiza malengo ya shirika. Lakini vile vile kama unavyojua Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna sera ya open access. Wateja wetu watapata nafasi ya kushiriki moja kwa moja utoaji wa huduma. Hii italeta chachu kubwa kuboresha huduma zetu. Na hapa leo nizungumzie kwa sababu nasikia kuna wadau mbalimbali ukiacha Tigo, kuna SMH, lakini vile najua kuna pengine kuna wengine itakao wepo, lakini ambao wanatuangalia najua kutakuwa na pengine tuko live, I'm not sure. Tuna kitu inaitwa open access. Open access ina lengo hilo hilo, kwa sababu tunapozungumzia customer service, ukataji wa payment system is just one part. Lakini vile vile kuna infrastructure au wadau mbalimbali wanashiriki katika utoaji wa huduma zetu. Kwa open access ni kwamba inatupa fursa ya kushirikiana na private sector. Na hiyo ina lengo hilo hilo la kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazotoa kwa customer wanakuwa na choices. Kwa sababu uzuri wa services vile vile unakuwa limited au unakuwa impacted na choices za watu. Mtu anapokuwa na monopoly kwamba mtu mmoja huyo huyo, maana watu tunawafanya wasiwe na way out ya kusema kwamba tunaweza kwenda kwa huyu, tunaweza kwenda kwa huyu. Na ni hulka ya kibinadamu kwamba unapojua kwamba mtu ana choice, kwamba anaweza akaja kwangu, anaweza kaenda kwa yule, inawafanya mjiinvent, muwe innovative, ili kwamba mtu aliyekuja leo kesho aweze tena kurudi. Kwa hiyo tuna open access na lengo lake ni hiyo hilo kwamba huduma zetu huko tunakokwenda mbeleni tutakuwa na watoa huduma wengine apart from TRC ambao watakuwa na challenge. Na challenge ambayo tunataka ni kwamba tuwe the best. Tunapokuwa na mtu mwingine ambaye tunajua kwamba inaweza kuwa ni mbadala kwetu, nini natufanya sisi kama TRC tuwe macho zaidi.